Namshukuru Mungu kufika mahali hapa, mahali sahihi, mahali ambapo Bwana anapatikana hapa kwenye mlima huu. Mungu abariki sana. Pastor, ni kushukuru kwa moyo wa unyenyekevu, wangu au pastor, kweli nina kijana wangu yuko hapa, natumika naye, yeye baba yake yuko Morogoro, lakini aliponipigia simu kwamba huyo kijana atakuwa anatangaza uchumba, naomba ufike, ndio maana niko hapa. Mchungaji, nashukuru sana, Mungu akubariki sana. Lakini kwa majina naitwa Mchungaji Felix Mapesa, niko kanisa la Famti au Pentecost Holiness.
Ndio mwenyewe sasa. Weka mkono wa kuume. Cheza cheza kidogo. Mwamba. Mwamba huyo. Barikiwa. Ni vibe. Ni vibe. Ni furaha kwa kwenda mbele. Ndio anaingia sasa kuwa baba wa familia. Haya ni maandalizi. Na mimi baba mchungaji nafikisha ujumbe kwa binti. Mesha kaliniambia, baba, uchumba unatangazwa hapa. Baba yangu Saudi mchungaji, harusi inaenda kufungiwa kule Morogoro. Kwa heshima harusi itafungiwa kule Morogoro, na sisi hapa tutamtoa Mesha anatoroka na kijana na mtu hapa. Sababu waliokuja na binti wako wapi? Moja, mbili, watatu. Huyo hapa ni kaka yake kabisa kabisa. Unatupa dada yako.
Nawapa kwa roho safi kabisa.
Kiroho safi. Amekuja kumwachilia kutoka kule. Yaani kaka mtu kabisa. Anasema yaani namuelewa mdogo wangu. Unanielewa? Tumpigie kaka mtu makofi. Eli. Wewe weka hapo, weka. Safi sana. Safi sana. Na baba mchungaji. Twende. Wanaume mko wapi? Fanya vitu. Wanaume tunaomba sadaka yako kwa kijana wetu wa kiume. Na huku kanisani wababa wanapungua kila kukicha. Hata ibadani wababa wa kwanza wameshaondoka. Aise, wadada nataka sadaka hela, sitaki hizo sadaka mlizoziandaa, nataka hela. Halo, kaka, ngapi tumezikuta za maisha? Wanakuambia wifi, sisi ndio mawifi zako. Mawifi sisi ni wakarimu bwana. Wewe George, hata nataka nisikie sauti za mawifi. Wamekunjuruka roho hawa.
Tumejigawa kwenye makundi, vijana wa kiume na wa kike.
Wa kike wakasema wanunulie wifi yao kitenge na fulani fulani hivi, tukasema tununulie kiatu cha harusi. Na
Ndio maana mimi namuelewa Stani. Yaani usipomuelewa Stani una pepo kabisa limeota na umvi, limezeeka na umvi lenyewe. Hivyo hivyo. Jamani huyu umeoa hujaoa?
Bado.
Bado. Dada umeolewa hujaolewa? Sauti yako mama.
Sijaolewa.
Hajaolewa bado. Kwa mimi hapa ninawapigia na debe. Yaani nafanya na kazi. Si umenielewa? Amina, watajua wenyewe huko. Asante sana. Wengine nikaonyeshana hivyo hivyo wakaona na maono moja kwa moja. Sasa mimi nilikuwa nataka vidonda. Mama, vukeni ingieni kwenye kitenge cha hapa. Baba, vukeni ingieni kwenye kitenge cha pili. Hapa hapa. Kidogo. Mimi najiuliza 5 Zaburi huo mstari wa ngapi? Unajua kwa nini nimecheza? Nasema hivi, nimeona heshima ya binti kutoka hapa tu, mimi tayari nimeshajua. Wamama wanaelewa.
Mstari wa 10. Sikia binti, utazame, utege sikio lako.
Sikia binti, utazame, tega sikio lako.
Usisahau
Wasahau.
uwasahau
Wasahau watu wako na nyumba ya baba yako.
watu wako na nyumba ya baba yako
Manake kisaikolojia wanasema wanasayansi, mtoto wa kike ni wa baba. Kwa anapoambiwa wasahau watu wako wa nyumbani mwako na baba yako, maana yake utoke kabisa kule na huku. Bila sema atamuacha baba yake na nani, kisha atafanyaje?
na mama yake, ataambatana na mume
Unaona, hawasemi wale hawasemi wale. Sawa. Kwa hiyo binti, hizi ni dalili za kuacha mambo ya nyumbani, ya nyumbani kwenu. Unayacha mambo ya nyumbani kwenu, si unaenda kwa mwanaume unajua nyumbani kwetu, baba yetu, nyumbani kwetu, si kulikuwa hivi na huku naanza ni maisha mengine,
kwenu. Ndio,
yaani ni ya wewe na mume wako.
ndio, ndio.
Unanielewa? Ni ya wewe na mume wako na kizazi chako kitakachokuja.
Yes.
Mimi nataka nimsifie binti kwamba umepata kijana ambayo ni sahihi. Sasa niwaambie usia wangu. Malizia.
Naye mfalme atautamani uzuri wako,
Huyu ni mfalme, ndio maana amepiga magoti. Mwanaume ni mfalme, ni mbegu.
maana ndiye Bwana wako, Bwana wako, Bwana wako,
Na ndiye nani? Na ndiye ni nani? Haya, na wewe kawe bwana kwenye ndoa hiyo kama mtakaa. Kila siku nitakuwa nasubirisha.
nawe umsujudie.
Unanielewa? Kani yeye ni Mungu. Ni Biblia ndivyo inavyosema. Nimegundua huyu dada nikaona anapiga magoti kuanzia kule anatembea, anaonyesha neno, anaonyeshana neno linavyomueleza. Ukiinuka kama alivyoinuka yeye hapo, hey, umo itakuwa ni Alshababu na Palestina. Asante sana jamani, si nimeeleweka? Si nimeeleweka? Ukitaka mwanamume akupende tii. Kuna mambo fulani mwanamume anataka aone utii ndio atakupenda, atakuletea kitenge, atakuletea nini, Pepsi soda bigi kubwa na nini na Grand Mali tukapiga kabisa kabisa. Ila Biblia inasema mwanamke wake wakawatia waume zao. Asante sana. Sasa ninaomba kaka, umepewa nani? Mpatie alichokupa. Asante. Asante. Haya, na mimi hebu nipe sasa ambacho Umekitafuta. Hata ngapi? Hivi kanini pepo hapa ambayo yanatafuta, yanawatumia. Kuna mtu mmoja dada akiweko hapa, anatumiwa na adui kabisa kwamba tuone kama mtafika mbali. Tunakukemea kwa jina la Yesu aliye hai. Watoto wetu watastawi. Tunaombea pete. Unajua tunaombea nini? Tunaombea hivi, Bwana, hapa walipo ni uchumba. Kwa tunaomba Bwana uwape fedha, uwape favor, uwape na mambo ambayo yamebaki baki, hatimaye waelekee wafikie mpaka kwenye harusi salama. Naomba tamka, ombea pete, ombea harusi yao. Utamu nimeonja utamu. Wazee wa kanisa weka, ombea mikono hapa. Wa baba waombaji weka mikono hapa. Na kuombea kijana wangu katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kifamilia, uzao wako, kizazi chako kitaitwa baraka katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nimeomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tumshangilie Bwana. Naye unaitwa binti yangu Evodia Ngamema. Evodia Isaya Ngamema, kuanzia leo ni mchumba wa Meshaki na nina mimi. Msimchumbie tena mara mbili. Wanaleta zawadi, tutajua wanapeleka wapi. Nyie wa mama wawili, we mama, mama. Amen. Amina mama. Hata sasa nimebarikiwa mama, asante. Amen. Kijana wako, bibi yako kabisa. Umemzaa nani? Mtoto wake. Kweli ni mtoto wake tupi? Shangazi yako. Kwa hiyo leo, siku hii ya leo tunapotangaza uchumba wa hawa ndugu hawa, kuanzia leo ni wachumba. Evodia na Meshaki ni mtu na mchumba wake.